Taska Restituta Mbogo atafuatiwa na Mheshimiwa Constantine John Kanyasu. Mheshimiwa Musa Ramadhan Sima ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi kuchangia maazimio mawili yaliyoletwa hapa ya kamati yangu. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai mpaka sasa tumekaa hapa miezi mitatu tuko hapa bungeni. Mheshimiwa Spika, naomba nianze kuchangia swala la azimio la Bunge la kulizia kufutwa hifadhi ya taifa ya Kigosi na kuruhusu kuanzishwa kwa hifadhi ya misitu ya Kigosi. Napenda nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru Mheshimiwa Waziri Mheshimiwa Mchengerwa na naibu wake Mheshimiwa Masanja, lakini na watendaji wote wa wizara hii kwa kazi nzuri walioifanya mpaka tumefikia leo hapa tuko kwenye majadiliano ya azimio hili. Napenda nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kulizia kufutwa hifadhi ya Kigosi na kuanzisha hifadhi ya msitu wa Kigosi. Ninazo sababu za kumpongeza kwa sababu Mheshimiwa Spika, inapokuwa hifadhi wananchi hawaruhusiwi kuingia ndani ya hifadhi, lakini inapokuwa hifadhi ya misitu wananchi wa eneo hilo wataweza kupata fursa za kuingia kwenye hifadhi, wataweza kwenda kufanya shughuli zao za kijamii kama kutundika mizinga, kuvua samaki, lakini pia na kufanya mambo yao ya asili kama matambiko. Mheshimiwa Spika, eneo hili ni kubwa, ni kilomita za mraba takriban 7,400 na ni eneo kubwa ambalo wananchi wanaozunguka maeneo hayo watafaidika nalo. Lakini eneo hili pia Mheshimiwa Spika linakwenda kuifungua nchi kiuchumi kwa sababu tunaweza kupata wawekezaji wakaja wakawekeza hata kwenye mambo ya hewa ya ukaa. Lakini mbali ya hapo kutakuwa na viwanda viko kule, viwanda vitano ambavyo vinachakata mazao ya asali kama nta. Lakini asali pia inapouzwa nje ya nchi inaleta pesa za kigeni na wananchi pia wanapata manufaa kutokana na mazao hayo. Hivyo basi, Mheshimiwa Spika, naipongeza sana serikali ya awamu ya sita na nalipongeza azimio hili na naunga mkono kuwepo kwa azimio hili na naomba wabunge wenzangu waliunge mkono kwa faida ya wananchi na faida ya taifa letu. Mheshimiwa Spika, napenda pia kupongeza azimio la Ruaha kwa sababu linakwenda kutatua matatizo yaliyopo pale Ruaha, lakini pia ni faida kwa wananchi kwa sababu maji yanayotokana hapo yanakwenda kujaza ziwa la Kidatu, lakini pia yanakwenda pia mpaka kwenye ziwa la Mwalimu Nyerere ambako serikali imewekeza mradi mkubwa kwa ajili ya kufua umeme. Mheshimiwa Spika, eneo hili ni eneo ambalo maji yanayokwenda kwenye ziwa la Mwalimu Nyerere yanatokea sehemu hiyo. Hivyo basi kuingia kwa azimio hili kutasababisha yale maji yaweze kuwepo kwa wingi na kwenda kwenye ziwa hili ambalo litatengeneza umeme mwingi ambao tunaweza pia kuuza hata kwa nchi za jirani. Ombi langu Mheshimiwa Spika, kwenye azimio hili la Ruaha, kwenye azimio hili la Ruaha, niombe sana wale watendaji ambao watakuwa wanakwenda kutekeleza ile mipaka wawe marafiki na wananchi wa maeneo hayo. Lakini pia niombe Wizara ya Maliasili na Utalii, sisi kama kamati tulikuwa tumeomba sehemu ya eneo ambalo liko karibu na yule mwekezaji mkubwa Kapunga 1, tuliomba wananchi wapewe hilo eneo ili waweze kugawiwa ili na wao waweze kuendeleza shughuli zao za kilimo, kwa sababu hili eneo limeleta mgogoro Mheshimiwa Spika, manake wapo wananchi wanaolalamika kwamba kwa nini yule mwekezaji ameachwa pale. Tuliomba na eneo lake la juu, tulikubaliana kwamba waweze kwenda kupima ile eneo la Kapunga 1 Wananchi waweze kugawiwa ili waweze nao kufanya shughuli zao za kilimo. Mheshimiwa Spika, viko vitongoji ambavyo vimechukuliwa vitakuwa ndani ya hifadhi, kwa maana kwamba vile vijiji vitano vinaenda kufa kama vijiji. Sasa Mheshimiwa Spika, ombi langu kwa wizara ni hili: wale wananchi ambao walioko kwenye hivyo vijiji na vitongoji vinavyoenda kufa wafanyiwe uthamini wa mali zao waweze kulipwa haraka iwezekanavyo, lakini pia kama serikali itaona jicho la huruma iweze kuwaonyesha sehemu nyingine wananchi hawa waweze kwenda kujenga nyumba zao, kwa sababu vile vijiji vinakufa na vitongoji vinakufa. Viko vijiji vitano vinaenda kufa kabisa, viko ndani ya hifadhi, lakini vipo pia vitongoji vingine ambavyo vinaenda kufa. Tuombe malipo yao yaharakishwe, sio sheria ipite hapa bungeni alafu inapofika wakati wa malipo ije iwe shida. Jambo hili Mheshimiwa Spika litaleta mgogoro kwa wananchi, kwa sababu kama umechukua eneo basi ni wajibu wa serikali kufanya uharaka wa kulipa hayo maeneo ambayo watakuwa wameyachukua, lakini kuangalia pia wananchi hao kwa jicho la huruma waweze kuweza kuwasaidia kupata maeneo mengine ya kuishi. Mheshimiwa Spika, jambo lingine ambalo ningependa kulizungumza ni swala la vibali. Niombe sana hawa idara ya misitu ambao wanakwenda kuangalia hifadhi ya misitu ya Kigosi, waiangalie jinsi ya kutoa vibali, isigeuke vibali viwe manyanyaso kwa wananchi. Wanapoenda kuomba vibali vya kwenda kutundika mizinga au wanapokwenda kuomba vibali vya kwenda kuvua samaki, basi vibali hivi wale wafanyakazi wawe rafiki kwa wananchi ili kutoa migogoro ambayo inaweza kutokea kati ya wale wahifadhi wanaolinda hiyo misitu, watu wa TFS pamoja na wananchi. Hapa azimio linaweza likapita kwamba ni azimio rafiki ambalo Mheshimiwa Rais amelileta, ambalo linaenda kuwafaidisha wananchi, lakini pia linaweza likageuka likawa kitega uchumi kwa yule mhifadhi ambaye atakuwa analinda ule msitu. Kwa hiyo ombi langu ni kwamba wale wahifadhi ambao watakuwa wamepewa hilo jukumu la kutoa hivyo vibali wawe rafiki kwa wananchi, hivyo vibali visije vikawa vikageuka tena vikawa ni kitega uchumi cha mhifadhi. Mheshimiwa Spika, jambo lingine ambalo ningeweza kulizungumza hapo la mwisho kabisa, niombe wananchi wale wataalamu wetu wanapokwenda kwenye maeneo haya yote ya hifadhi ya Kigosi, lakini pamoja na kule Ruaha, wakawe marafiki na wananchi, waitishe mikutano. Sio mwananchi anaamka asubuhi anakuta mpaka umewekwa. Ni bora mikutano mkashirikisha wenye viti wa vijiji pamoja na wananchi, kuita mkutano wa hadhara na wananchi waone ile mipaka inavyowekwa. Mheshimiwa Spika, nimeona umewasha taa, naomba kuunga mkono hoja swala la azimio la hifadhi ya Kigosi pamoja na swala la azimio la Ruaha. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Constantine.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.